Tukisikia mimi ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, Zungu ni shabiki kindakindaki wa Yanga na hii haijifichi.
Wananchi.
Na wewe ni shabiki kindakindaki wa Yanga, hii pia haijifichi.
Huyu anamsaidia msemaji wetu
Kwa kiasi kikubwa sana.
na mhamasishaji wetu.
Sasa kuna taarifa zimeshawahi kuvuma baada ya wewe kuondoka kwenye nafasi yako. Mimi pia ni mmoja wa watu ambao niliwahi kuhisi hicho kitu. Hakuna msemaji mwingine ambaye alishawahi kumudu Haji Manara zaidi yako peke yake. Inatafsiriwa hivyo kwamba wewe ndo ulikuwa kiboko wa Haji Manara. Natamani kufahamu mahusiano yako wewe na Haji Manara before hajaingia Yanga na sasa hivi akiwa Yanga.
Cha kwanza niseme wazi kwa watu ambao hili limewasumbua sana. Haji ni rafiki yangu, ni mtu ambaye ninamu appreciate, ni mtu ambaye ninasema kwamba ni moja kati ya watu walioleta chachu na hamasa kubwa ya mpira. Pasinge kuwepo na Haji, huenda mimi leo nisingekuwepo pia na nisingekuwa hivi nilivyo. Kwa hiyo Haji alikuwa ni mtu wa muhimu sana kukamilisha na mimi ndoto yangu kwenye uongozi, kwenye tasnia ya mpira.
Ya mpira, okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tumefanya naye kazi sana, na kipindi kile tukiongea ndio nilikuwa nampa za uso, nilikuwa nampa chembe, kwa hiyo nampa kweli yani za chembe
Za chembe haswa.
Ilikuwa hatari sana.
haswa yani, kwa sababu ya kuchagiza mpira wetu, kuongeza hamasa.
Yeah.
Lakini nje ya hapo alikuwa ni mtu mwenye maisha yake na mimi na maisha yangu. Lakini kile kitendo cha yeye kuwa Simba na mimi kuwa Yanga, tukaanza kupambana, kucharurana. Ndio sisi kama binadamu tuna makosa yetu, tuna mapungufu yetu.
Yeah.
Hatuwezi kusema tulifanya ile kazi kwa ukamilifu. Kuna maeneo kweli tulikuwa tukiumana tunaumana, hata tusalimiani, tunaumana kabisa kabisa.
Ndio maana haswa, yeah. Yeah.
Unajua hapa bwana mwenzangu huyu kimewaka kimewaka.
Yeah.
Na yeye anajua hapa kimewaka kimewaka. Lakini tutakutana tena, tutaongea, mpira utafanya nini? Utakwenda. Na hata nikiwa Yanga, kumbukeni jamani, mimi ni nabii. Na sijui tu ndio kama vile sikubaliki nyumbani.
Juzi juzi tu umemcharura.
Mimi nilisema jamani, kwa Yanga tulionayo na kwa hali ya Yanga ilivyokuwa, Haji atarudi Yanga. Hajaja jamani.
Kuja
Amekuja.
Haji hakuja.
Amekuja.
Kwa mtu pekee tunayemsubiria kuja Yanga ni Mo. Na hili litatimia. Kama nilizungumza kwa Haji likatimia, rafiki yangu, my best friend, mtu ambaye kweli anafanya vizuri. Nilizungumza na Haji kuja Yanga, nilimwambia Mungu nakushukuru. Kama sasa vile ulivyoniuliza swali la kwanza, kitu gani ambacho sitakisahau kwenye maisha yangu na kwenye tasnia ya usemaji, kitu ambacho sitakisahau mpaka nakufa ni kitendo cha Haji kuja Yanga.
Kwenye tasnia sasa ya usemaji. Ni wewe kumtabiria Haji kuja na akaja kweli.
Akaja kweli.
Okay.
Kwa hiyo hiyo inabaki kwenye historia.
Yeah.
Tunamsubiri tu Mo. Na Mo kwa kadri siku zinavyoenda na kwa hali ya uchumi ulivyo atakuja. Kwa sababu naamini atakuja kwa mambo mawili. Atakuja kibiashara, kwa sababu atataka kuja kutangaza Yanga, atataka kuja kuwekeza Yanga. Na kwa mpira wetu tunaoendelea nao ndani ya miaka 5, concept ya udhamini itabadilika kabisa. Itakuja concept ambayo haiangalii wewe uko Simba, wewe uko Yanga. Tutakachokiangalia ni biashara. Weka mzigo hapa, tufanye kazi.
mambo yaende.
Na unavyoona sasa hivi ule ushabiki maandazi unapungua. Sasa hivi tunatoka kwenye ile mimi Yanga lia lia, mimi hata angalia hata wachezaji.
Yeah.
Zamani enzi ya kina Nsajigwa, enzi ya kina Dua Saidi, enzi ya kina Edibily Jonas Lunyamila, ulikuwa huwezi kutoka Yanga kwenda Simba kirahisi rahisi tu. Kwa sababu ulikuwa unachezea mpira Yanga kwa kuwa na wewe ni shabiki wa Yanga, ni mpenzi wa Yanga. Lakini sasa hivi wachezaji wanacheza mpira kwa sababu ya biashara.
Biashara
Ndio maana leo Kevin Yondani utamkuta Yanga, atakwenda Simba, atoka Simba ataenda Geita, ataenda Ken Gold na wapi. Kwa hiyo sasa hata yeye kuna mahitaji ya kibiashara huko mbele, ili kampuni yake ikue, atahitaji chombo cha kukuza kampuni yake. Na wakati huo tutakaokuwa tunaongea ni wakati ambao Yanga amechukua ubingwa wa Afrika, Yanga amekwenda kucheza kwenye vilabu, mashindano ya vilabu vikubwa duniani. Ukifika wakati huo, kama Yanga anakwenda kucheza na Barcelona, Mohamed Dewji ataacha kuwekeza Yanga, kwa sababu mileage anayokwenda kuipata sio ya Tanzania, sio ya Afrika, ni mileage ya kidunia.
ya kidunia
Lazima aje pale apambane. Lazima aje apige magoti aombe, jamani, naomba na mimi kuwekeza Yanga, naomba na mimi kuwa mdhamini wa Yanga. Atakapokuja akawekeza, Yanga ikafanya vizuri, wanachama tukakaa vizuri, si tunambatiza kwa moto tu. Tunaambia sasa kwa kuwa tayari umewekeza, basi chukua na kadi.
kama alivyofanya GSM.
Mimi huko sipo.
Na yeye kwa sababu anataka kukua.
Kwa sababu pia hata hilo Jerry kidogo inasemekana nyinyi mlianzisha mchakato wakati huo baada ya Yanga kuona kwamba mambo ya marehemu Manji yamekaa hivi na hivi ya kutafuta matajiri, na moja kati ya matajiri ambao mlimfuata ni GSM ambaye inasemekana, utatukosoa sisi hatujui, kwamba wakati huo alikuwa sio shabiki wa Yanga, alikuwa upande wa pili. Au ni maneno tu ya mtaani tu.
Mimi ninachojua tu, hayo ni maneno tu, hayo ni maneno ya mtaani. Mimi ninachojua tu GSM yeye hakuupenda mpira kiasi cha kujipambanua yuko wapi. Yeye aliupenda mpira tu kawaida tu, na alishasema kabisa, na turejelee maneno yake aliyosema kwamba yeye anaipenda Yanga, na ukimuuliza swali tena atakwambia Yanga bingwa. Kwa sisi Yanga hatuhitaji mapenzi ya mtu, sisi tunahitaji Yanga awe bingwa. Kama anaweza kuifanya Yanga kuwa bingwa, huyu tunakwenda naye, ni mtu wetu. Unajua tunaweza kuwa tuna mtu Yanga damu, lakini anaihujumu Yanga. Yupi bora Zungu? Yule ambaye anaifanya Yanga kuwa bingwa au huyu ambaye anajidai Yanga damu alafu anaihujumu
Kuna
Yeah.
Yanga?
Anayefanya Yanga kuwa bingwa nafikiri ndo bora zaidi
Nadhani umepata jibu shehe.
na jibu lingine hapa kwa haraka haraka hili la usemaji.
Kaka mimi ni msemaji. Nikiamua kufunguka hapa nitakupa majibu utakereka.
Hatari. Kwenye hili la usemaji nina Ali Kamwe hapa, mkuu wa idara ya habari ya Yanga, Ahmed Ali Simba, Isa Mbuzi, Fountain Gate, Hashim Ibwe na
ya Yanga.
Christina Mwagala.
Magala, yeah.
Christina Tabora pale. Yupi ambaye mmoja ambaye anakuvutia zaidi miongoni mwa vijana ambao wapo kwenye tasnia hii?
Ukiondoa ushabiki.
Ambao unasema huyu kawa mbunifu, ananikosha kweli kweli, ananikumbusha wakati wangu mimi, kati ya vijana?
Cha kwanza kuna categories. Unajua leo ukiniuliza mwanamuziki gani bora, kwenye tuzo za mwanamuziki kuna categories.
Kuna categories, yes.
Kuna aina ya wasanii kulingana na nyimbo, mtunzi, mchezaji vizuri, unajua eh?
Ya wasemaji. Okay.
Na mimi kwangu kwa wasemaji, kila msemaji ni mzuri kwa kigezo alichokuwa nacho. Kwa mfano Ahmed Ally ni jeshi la mtu mmoja. Ukimwona anatokeza ile wana Simba, yani ana kalugha fulani hivi kana kufanya yani kama unakaa mawinguni hivi. Unajua ana namna yake, ana vibe yake ambayo watu wengi hata wa Yanga wanaendelea kuikubali pia.
Of course.
Ukija kwa Ally Kamwe ni kijana msanii sana. Yani very artistic. Anaweza akaweka kitu ya Ally Kamwe ni mtaalam kwenye social media. Yani anaweza kukuwekea kibwagizo pale, yani lazima utacheka tu. Kama ile tulivyowapiga wale goli 5 ya. Aliwasumbua sana yani. Anaweza kuweka kitu yani kasongo yeye mobali nanga, yani ukikatazama kale unacheka.
Ni artist mzuri.
Ehe. Kwa hiyo anajua naye kucheza na audience yake kwenye lile eneo ambalo ni mzuri sana. Nakumbuka Ali alikuwa mchambuzi wa mpira.
Yes.
Kwa hiyo pia anauona mpira tofauti na anavyouona Ahmed Ally.
Ahmed Ally alikuwa mtangazaji.
Ehe. Yeye Ahmed Ally alikuwa mtangazaji. Ndio maana unaona anaweza kucheza na mic.
Yeah.
Yaani ukimwekea mic pale atakaa hivi. Yaani kuna namna anajigusagusa hivi alafu akiliachia mnacheka.
Natoka bomu. Yeah.
Swaga fulani hivi.
Kwa sababu yeye amekaa kwenye media.
Yeah.
Ally Kamwe anaweza akawachambua Simba akakupa na mtazamo na ukatokea. Na ndipo hapo unaona anazidiana
Ahmed.
na Ahmed Ally.
Ahmed Ally, yeah.
Kwa hiyo Ahmed Ally ana uzuri wake kwenye eneo lake ambalo analifanya vizuri sana. Na Ally Kamwe ana uzuri wake kwenye eneo lake. Hata Hashim Ibwe ni mbaya tu kule aliko, wale wenye timu haelewi malengo yao. Kwa hiyo anapambana kuongea pasipo kuelewa malengo ya mwenye timu. Mimi sidhani kama malengo ya mwenye Azam ni kuchukua ubingwa. Nadhani mimi binafsi naona anaitumia Azam kwa sababu ya kibiashara, ya matangazo ya biashara zake na ile kuwa mentioned. Unajua unapokuwa mentioned Azam, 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 pia unavuta
Brand inaendelea kukua.
Brand inakuwa, yeah.
product ile. So, kwa hiyo utakuta Hashim Ibwe anapambana, lakini lengo la mwenye timu ni tofauti na lengo la Hashim Ibwe.
Yeah.
Ndio maana jana hapa, juzi hapa Mbeya City imefanya yake. Sasa Ally Kamwe ataongea nini kama ametolewa na Mbeya City?
Na Mbeya City, yeah.
I mean, Ibwe Hashim.
Ibwe, yeah.
Ibwe.
Yeah.
Lakini sasa kulikuwa kuna mwamba mwingine Masau Bwire na Tobias
Ndio.
Tobias Kifaru.
Kifaru. Sasa bahati mbaya Tobias Kifaru inna lillahi hayupo tena,
Yes, yeah.
Hayupo kwenye ligi.
timu yake haipo tena, yuko huko anaganga njaa.
Ingawa anaongoza huko chini championship, anapambana.
Yeah.
Atakuja kesho kutwa baada ya Christmas na sikukuu ya Idi.
Yeah.
Kwa hiyo utaona ni watu wenye variety, lakini all in all Mpira sasa umebadilika. Sisi zamani tulikuwa tunatumia sana mic, tunasubiri waandishi waje pale tufanye press, mic zimejaa. Lakini sasa hivi wenzetu wanatumia sana social media, wanatumia platform hizi za kimitandao ya jamii.
Morning Bantu.